Mtazamaji, sio siri kwamba jiji la Nairobi lina matatizo tele wakati huu ambapo wafanyikazi wa baraza la jiji wamegoma. Na kama anavyoripoti Frank Otieno, huduma muhimu zinazotegemea wafanyikazi hao sasa hazipatikani. Hospitali ya kina mama ya kujifungua ya Pumwani sasa imelemazwa na mgomo huo, na wafanyikazi hao sasa wanawavamia wenzao wanaoonekana kupuuza mgomo huo, kama tulivyonasa kwenye taarifa ifuatayo.
Wafanyikazi wa baraza la jiji la Nairobi hawako kazini. Wamekuwa wakiwapa polisi kazi ngumu ya kukimbia huku na huku wakiendeleza mgomo wao wa kudai nyongeza ya malipo. Walipomfumania mwenzao wakikiuka wito wa mgomo, alishambuliwa kwa kila njia na kisha akasalimu amri. Sasa wamejihusisha kwenye kulichafua jiji kinyume cha tulivyozoea, wakilisafisha. Barabara zinazofahamika kuwa nadhifu katika jiji kuu la nchi ya Kenya sasa zimechukua sura chafu na kuinyima Nairobi hadhi yake ya kupendeza. Hospitalini Pumwani, hospitali inayoendeshwa na jiji la Nairobi, sasa ni kama mahame. Wadi ya kina mama kujifungua imesalia kufungwa tu. Wadi ya watoto wachanga imefungwa. Yote haya ni kutokana na mgomo wa wauguzi 288 kushiriki mgomoni moja kwa moja kutokana na kwamba mwajiri wao ni baraza la jiji.
We thought that the nurses were not going to participate because they are working under oath. But they did participate en masse, all of them left, except some four managers who were left to be able to direct patients to where we had identified that our patients could go.
Ni hospitali ambayo kwa kawaida takwimu zake huonyesha kwamba zaidi ya wanawake 100 wajawazito hujifungua hapa kila siku. Mgomo huo sasa umekwamisha mambo na hivyo basi wagonjwa waliolazwa humu kabla ya mgomo huo kuanza wamehamishiwa hospitali za Kenyatta na Mama Lucy Kibaki. Onyo kali sasa imetolewa kwa wafanyikazi wa hospitali hiyo, hususan wauguzi na madaktari, na kwamba ifikapo Alhamisi wiki hii watapigwa kalamu wakiendelea kuhususia majukumu yao.
Health services is an essential service. We cannot keep on waiting for you to come out of an illegal strike. Therefore, by Thursday, whoever will not have come, well, they have forfeited the space for another Kenyan who would want to work.
Kwingineko, hifadhi ya maiti ya City Mortuary haina wafanyikazi. Aidha, wafanyikazi wamegoma na kufanya mambo kuwa magumu katika hifadhi hii ambayo huduma zake hutegemewa pakubwa sana kupokea miili ya waliopoteza uhai ghafla.
Imeaffect hata business, sisi tuko huko nje.
Suluhu ya dharura inahitajika ili shughuli za Nairobi zirejee kama kawaida. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.